Tumsifu Yesu Kristo mfufuka. Ndugu wapendwa, na hasa wapendwa wa kipindi hiki ambacho kinakuletea tafakari neno la Mungu kutoka hapa TBC1. Neno la Mungu kama tunavyofahamu ni taa ya miguu yetu. Tunaposoma maandiko matakatifu tunamsikia Mungu akiongea nasi na kututaka tuchukue hatua ya kuenenda katika maisha yetu kadiri ya ujumbe tunaopata kutoka neno lake tunalolisoma. Hilo ndiyo lengo la mahususi tunapopata nafasi ya kusoma maandiko matakatifu, iwe binafsi au katika familia zetu, nyumbani kwetu au kwenye jumuiya na hata kwenye ibada makanisani. Kwenye kipindi cha leo na kualika tusome somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipozaa ndani yangu mimi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwe Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Wapendwa wangu, katika somo tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akijiita mzabibu. Alijiita jina hilo kwa sababu wasikilizaji wake waliujua mzabibu. Kama angekuwa anazungumza na sisi hapa Tanzania, bila shaka angejiita kama mwembe, muhindi, mkorosho, na tungemuelewa kwa sababu mazao hayo yapo huku kwetu. Kwa bahati angewahubiria wakazi wa Dodoma, mzabibu isingekuwa neno jipya, kwa kuwa hapa nchini zao hilo linastawishwa zaidi huko Dodoma. Kama mwinjili alivyotuambia, Yesu anajiita mzabibu wa kweli. Mzabibu ni mmea wenye heshima kubwa katika nchi takatifu, yaani huko Israeli. Kutoka kwenye zabibu watu hutengeneza divai, kinywaji ambacho huleta burudani kwa wanywaji. Yesu anapojiita mzabibu, sisi anatuita matawi katika huo mzabibu, kuonesha kuwa sisi ni viumbe vya thamani na tunategemewa zaidi tuzae matunda mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fundisho ambalo tunalipata kwenye mfano huu ni kwamba tukiwa Wakristo tutaweza kuzaa matunda kama tutakuwa tunakaa ndani ya Kristo na Kristo akikaa ndani yetu. Mkristo bila Kristo hawezi kufanya chochote, kama alivyotuambia yeye mwenyewe, pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Tafakari ya leo nimekuletea mimi Padri Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.